Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Majina yangu naitwa Pastor Eric Mtalemwa, ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika Biblia, lakini ninazungumza nikiwa nyumbani hapa Misungwi, Mwanza, Tanzania. Ujumbe wa neno la Mungu nilionao leo utatoka katika Zaburi ya 105 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Lakini nahitaji leo nianze kwa swali nikikuuliza. Labda pia ukipata hili swali na ukapata jibu ama usipopata jibu, washirikishe na jamaa wengine, ndugu zetu, na wao tuweze kuona mawazo yao yakoje. Kwa mfano, ukiwa imetokea umekuwa hospitalini, alafu wewe unaumwa ugonjwa wa kansa na daktari na vipimo umeshaambiwa ya kwamba utachukua wiki moja, baada ya wiki moja hauwezi kuishi tena, kutakuwepo na kifo, utakufa kwa sababu ya kansa. Alafu hiyo kansa labda ilikuwa imeingia kwenye ubongo, ila wewe unao moyo ama una ini kwa ajili ya mgonjwa wa moyo na mgonjwa wa ini ambao na wao wameandikiwa kwamba baada ya wiki moja pia kama hawatapata mbadala wa kupata kiungo cha kufanyia transplanting wanaweza wakapoteza maisha. Je, unaweza ukatoa kiungo chako cha moyo ama ukatoa figo yako kumchangia mtu ambaye nyote mmeandikiwa kwamba baada ya wiki moja msipopata suluhisho mtakufa? Unaweza ukamchangia huyo jamaa ili aendelee kuishi alafu wewe ukapoteza maisha? Asante sana. Hilo swali ukilipata ama ukipata jibu, naomba uwashirikishe na wenzako. Kama hutapata jibu, pia uendelee kusambaza ujumbe huu ili tuweze kuona tunapata majibu ya namna gani. Neno nilionao leo lina kichwa kinachosema ahadi ya Mungu inajaribu. Tunapoingia kusoma katika Zaburi ile ya 105 niliyokutangulia kusema mstari wa 17 hadi wa 19, inasema, yani mwandishi wa Zaburi anajaribu kutukumbusha tena kwamba wakati Yusufu alipotaka kutimiziwa ile ndoto yake aliyokuwa nayo ya kuwa mtawala, ya kuwa mkuu juu ya ndugu zake na juu ya taifa kubwa la Misri, ahadi ya Mungu ilimjaribu. Aliuzwa Misri kama mtumwa na akaingia nyumbani kwa Potifa kama mtumwa, lakini pia akafungwa gerezani kwa sababu ya kusingiziwa kesi ya kulala na ya kumbaka mke wa Potifa, kitu ambacho hakukifanya. Yusufu alikutana na majanga kama yale, lakini ni katika harakati za kuielekea ndoto yake. Kwa akili za kibinadamu za kawaida angeweza ingeonekana kama bad break, ingeonekana kama ni mkosi fulani vile, yani mtu ambaye alishaahidiwa kufanya mambo makubwa na kuwa mtu mkubwa, lakini anapita katika skendo za ajabu, skendo za ubakaji, skendo za kuuzwa na ndugu zake, kutokupendwa. Amepoteza vazi lake la lile alilokuwa ametengenezewa na mzee Yakobo la rangi nyingi. Amevaa nguo za kitumwa, anaishi katika mazingira ambayo hawezi akaonana na ndugu yake. Kwa mtu ambaye anaielekea destiny kubwa, mtu ambaye anaelekea hatima kubwa, inaonekana kama ni jambo ambalo kweli ni mkosi. Huyu mtu hawezi kukutana na bahati yoyote. Ndugu yangu mpendwa, ahadi ya Mungu ni kweli inajaribu. Kumbuka, unapokuwa Mungu anataka kukufikisha katika level fulani ya maisha, usishangae ukipitia katika jambo gumu, ukipitia katika moto. Wengi sana walipokaribia kutolewa mahari ama kuvalishwa pete ya uchumba, alikutana na mchumba wake ambaye alibadilika kwa ghafla kabisa. Ajui ni nini kilichombadilisha. Wengine walikuwa wameenda kutoa mahari nyumbani, wameshapika kila kitu, wamepika kuku, wameandaa soda, wamejipanga kwa sherehe, amewaalika mashangazi, amealika wajomba, amealika kila mtu. Lakini wale waliokuwa wanakuja kutoa mahari na msafara mzima na yule mchumba wakapata ajali, wakafa njiani, na sherehe ikaishia hapo. Kuanzia hapo amekuwa akichumbiwa anaachwa, anachumbiwa anaachwa. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu alikuwa amemwandalia, lakini huyo mtu hakutambua kuombea muujiza unaokuja mbele yake. Mpendwa, Mungu anapokuwa amekuandalia majira mapya ya kuingia katika hatima yako, kuingia katika kushine, kuingia katika kuinuliwa, yani maana yake umeingia katika viwango fulani vya kimaisha, kuna jaribu linatumwa mbele yako na Ibilisi ndiye anayeomba hiyo nafasi. Usipokuwa mwana maombi ukaishikilia ile nafasi ambayo Mungu amekuandalia, ni rahisi kukutana na majanga mengi ambayo yanaweza wakati mwingine yakakukatisha tamaa. Ujiandae kuomba kwa ajili ya msimu mpya wa baraka zako. Kumbuka Yusufu pia alikutana na kuuzwa na ndugu zake, alikutana na kusingiziwa kesi ya ubakaji, alikutana na kifungo cha gerezani. Danieli naye alipokuwa amefikia kuwa mkuu juu ya wilaya zote za Babeli, mkuu wa kule Babeli, Dario anataka kumweka juu ya wale wengine wenzake. Kumbuka jaribu lilivyoinuka kwake, akatupwa kwenye shimo la simba, akakutana na shimo la simba. Kumbuka Musa naye alipotaka kuzaliwa, jinsi ambavyo Farao alitangaza watoto wote chini ya miaka 2 wauawe kwenye wale wa Waebrania. Maana yake aliyekuwa anatafutwa mahali pale ni Musa ambaye alikuwa anakaribia kabisa kuingia katika utawala wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri.
Na hata Musa mwenyewe alipokaribia kushika yale madaraka na yale maono ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, alikutana na jaribu la kuona mtu katika jamaa zake anapigwa na Misri, na yeye akaingilia ile vita akapigana, akajikuta anaua mtu na akakimbilia Midian. Lakini ainuliwe Mungu ambaye anatufuatilia hata tunapokuwa porini tumekimbia kama Musa. Tunapokuwa tuko Midian, Mungu anatufuatilia kule kule. Tunakutana na kijiti cha moto, tunakutana na ujumbe wa Mungu, anakuambia fulani, inuka kwa maana hii kazi ni kwa ajili yako. Inuka, mimi nitakutuma. Inuka, mimi nitakupa nyenzo. Inuka, mimi nitakupeleka pale ambapo nimekwisha kuahidi kwamba unakwenda kufika. Yesu mwenyewe alipotaka kuzaliwa, aliinuka Herode akatangaza wauawe watoto wote wa chini ya miaka 2. Lakini Mungu akakumbuka kwamba Yesu Kristo ni mtoto wake ambaye amekwisha kuahidi kwamba ndiye atakayeleta ukombozi katika Israeli. Akaleta ndoto kwa Yusufu, na Yusufu na Mariamu pamoja na Yesu Kristo akiwa mtoto mdogo wakakimbilia Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia ukumbuke pia hata akina Ibrahimu pamoja na Sara walipokaribia kumpata Isaka, walikutana na jaribu la kukosa subira mpaka wakajikuta Sara anamshinikiza Ibrahimu aweze kushiriki pamoja na mjakazi wao, wakapata Ishmaeli wakati aliyekuwa akisubiriwa ni Isaka. Mpendwa ndugu yangu, unapokuwa umekaribia msimu mpya wa kupokea baraka zako, ni ndio wakati ambao unatakiwa kuomba na kumtafuta Mungu kuliko kama ulivyowahi kufanya, kwa sababu kuna kuwepo na ushindani mkubwa. Unapokuwa umekaribia kutoa taji yako ya ushindi, ndipo wanapoinuka maadui, wanakuvuta ili usifunge goli, wanakuvuta ili usichukue ile taji, wanajaribu kukulekea ukinzani na wanajaribu kukuinulia kesi mbalimbali na kukusingizia. Mpendwa, jiandae kwa ajili ya msimu mpya wa baraka zako. Magonjwa yakitaka kuja ili uweze kuyashinda. Watakapoinuka adui wenye kusingizia na wenye kukufanya uwe katika hali ya frustration, hali ya kuchanganyikiwa ili usiweze kusimama sawa sawa, utawashinda. Kwa nini? Ulijipanga ukajiandaa kwa ajili ya vita iliyoko mbele yako. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na nguvu za giza za yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo jipange katika silaha zilizo thabiti kwa njia ya kufunga na kuomba hata na kukesha. Utafute uso wa Mungu kwa kusoma neno. Hakika katika msimu mpya unaokuja wa kufikia zile baraka zako ambazo Mungu amekwisha kuandalia, utapita vizuri kama mshale, nawe utakuwa ni mshindi. Ndugu yangu mpendwa, ukumbuke kabisa kwamba Mungu wetu anatujaribu kwa ajili ya kutupima kwamba tumekwisha kufikia katika viwango vema. Anaachilia jaribu kutupima kama tumefikia katika ule uwezo wa kuziendo baraka zake, kwa sababu tusipokuwa katika kupimwa vizuri kisawasawa kwamba tuna imani iliyo thabiti, tunaweza tukarudi nyuma kwa sababu ya kukutana na vita ndogo tu. Lakini Mungu akisha kutupanga kwenye vita ambayo ni ya ukweli na tukaishinda, hata ikija vita ya namna gani, sisi ni washindi. Ahadi ya Mungu inajaribu. Lakini pia unapokuwa katika hali ya kwako ya kusubiri ahadi ya Mungu itimie kwako, usiache kutenda mema kwa watu wengine. Wasaidie wengine ambao kweli wanaenda kufanikiwa. Kama una nyenzo ama una kipawa cha kuwasaidia, wasaidie ili wafikie destiny yao. Kwa nini? Wewe unacheleweshewa muujiza wako si kwa sababu umekataliwa. Umecheleweshewa muujiza wako kwa sababu Mungu alichokuwekea kwenye store ni kikubwa sana kuliko kile cha wengine wanaotangulia kupata ambavyo wewe ungefikiri kupata. Wao wamewahi kupata kwa sababu muujiza wao haulingani na wakwako. Ndio maana wamewahi kuolewa, ndio maana wamepata maduka, ndio maana wamepata kazi, ndio maana wamepata scholarship. Wewe umecheleweshewa si kwamba umekataliwa ama umenyimwa, hapana. Endelea kumlingana Mungu kwa sababu Mungu alichokuwekea kwenye store, alichokutunzia kabatini ni kikubwa kuliko kile cha wengine ambao wamekwisha kupata. Kwa nini? Fikiria kama tembo pamoja na mbwa wangekuwa na conversation siku moja. Kwa mfano, mbwa na tembo wote wanapata ujauzito wanapotaka kuzaa watoto. Mimba wanazozipata ni tofauti katika kile kipindi cha urefu. Narekebisha, sio ujauzito, ni mimba. Ni kwamba mbwa anabeba mimba kwa miezi miwili, siku 63 tu amekwisha kuzaa. Na mbwa anapozaa anazaa watoto 12 mpaka 15. Lakini tembo anabeba mimba kwa miaka miwili, na anapozaa kitoto anazaa kitoto kimoja. Kumbuka, mbwa akimwendea tembo anamwambia wewe huenda una mimba kwa sababu mimi nimejifungua karibia mara 8, wewe hujajifungua hata mara moja. Tembo atamwambia mimi nina mimba, usifikiri sina mimba, ila kujifungua kwangu ni baada ya miaka miwili na wewe kujifungua kwako ni miezi miwili. Kwa nini? Kwa sababu wewe unachojifungua kinajulikana sana. Kila sehemu tunakutana na mbwa, wengine ni mbwa koko, lakini hatujawahi kukutana na tembo koko. Watu wanatoka nchi za mbali.
Kuja kumshangaa tembo, kwa sababu tembo si kitu chepesi. Tembo mtoto anayemzaa ni kitoto ambacho kinakuja kushangaza dunia. Watu wanalipa pesa nyingi kuja kutazama tembo, lakini hakuna watu wanalipa pesa nyingi kwenda kutazama mbwa, kwa sababu mbwa ni kitu common, ni kitu ambacho tumekizoea, ila tembo sio kitu ambacho tumekizoea. Hata kwenye hifadhi za nchi yetu tembo wanajulikana hata namba zao, hesabu zao, lakini mbwa hata ukifikiri, kuna mtu mmoja aliwahi kutoa hesabu ya mbwa, lakini sijui kama ni kweli aliwahesabu wote. Kwa hiyo tembo ni kitu cha thamani, ndio maana anabeba mimba kwa muda mrefu, lakini mbwa anabeba miezi miwili tu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona unacheleweshea muujiza, sio kwamba umekataliwa, hapana. Wewe unaandaliwa ili uje upokee, na muujiza wako utaleta influence, utawagusa watu wengi, na impact yake, matokeo yake yatakuwa ni makubwa, ni makubwa sana. Kwa hiyo usije labda ukafikiri kwamba Mungu amekuacha ama Mungu amekusahau. Hapana, alichokutunzia ni kikubwa sana. Alafu usiumie sana unapopoteza vazi la rangi nyingi kama la Yusufu aliloliacha kwa Yakobo, kwa sababu ndugu zake walimvua lile vazi, wakachinja mbuzi, wakalipaka mafuta, wakasema tutamwambia baba kwamba huyu mtu ameraruliwa na mnyama mkali, na akavishwa kinguo cha kawaida cha kitumwa, akapelekwa Misri. Akapoteza vazi la baba yake kwa muda mfupi, kwa muda mrefu kidogo, lakini baada ya kuwa amepitia yale matatizo yote alipewa vazi la uwaziri mkuu. Kwa hiyo usiumie kwa ajili ya vazi dogo ulilopoteza la nyumba ya baba yako la Yakobo, la lile vazi la rangi nyingi, ila uendelee kumisi lile vazi la uwaziri mkuu, kwa sababu lile vazi uliloliacha kwa Yakobo ni lenye thamani ndogo sana, na japo ulikuwa unalipenda, lakini lina thamani ndogo kuliko lile vazi la uwaziri mkuu pamoja na pete ya dhahabu utakayoipata kwa Farao. Mungu akubariki sana, uendelee kuwa na subira. Mwenyezi Mungu anakupenda sana kupita unavyofikiri. Tukiendelea kuomba, tukiendelea kumtafuta Mungu, hakika hakitapita chochote ambacho Mungu alituahidi ambacho hatutakiona. Tutaona kila kitu ambacho Mungu alizungumza juu ya habari ya maisha yetu. Ubarikiwe na Bwana Yesu aliye hai. Namba yangu ni 0766 01 31 59. Ubarikiwe sana na kupenda. Amen. Haleluya.